Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lilislam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin as-sadati al-a'lam. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nilitanguliza Al-Habib Sharif Said Abdallah kutoka Kenya azungumze, kwa maana hayo yatasiri kuwa ndio mawaidha ya leo hapa, na ndugu yangu Shekhe wa wilaya ya Muheza Sheikh Darwish Abdallah Muhada, na walitosheleza wao katika kuzungumza, kulikuwa hakuna haja ya kuzungumza tena. Kwa hiyo mimi nimesimama kwa sababu kwa muda mrefu tangu yameanzishwa maulidi haya mimi sijawahi kufika, na nilishukuru Al-Ustadhi Mwenda ambaye huyu katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ni naibu katibu mkuu utawala na fedha, na hiyo nafasi nimempa mimi mwenyewe, kwa sababu nafasi kama hiyo kikatiba haitolewi na mtu yoyote, anatoa mufti mwenyewe. Mwenyekiti wa baraza ni nafasi mimi natoa, namchagua nimtakaye ambaye ninaona atanifaa. Katibu mkuu wa baraza namchagua mimi mwenyewe, namteua mimi mwenyewe. Manaibu wake wawili, naibu wa utawala na naibu wa dini, wote hao ninawateua mimi mwenyewe. Baraza la ulamaa mnalisikia, kadhalika naliteua mimi mwenyewe. Mimi ndiye ninayesema fulani atanifaa kuwa naye katika baraza la ulama, na mimi mwenyewe ndio mwenyekiti wa baraza la ulama. Kwa hiyo nilimuona kijana huyu Mwenda kwa akhlaki zake kwa muda mrefu akiwa kama mhasibu wa baraza makao makuu, ilikuwa kila anavyoendelea kufanya kazi mimi naendelea kumtupia macho na kuona kama anafaa au hafai. Lakini baadaye nikaona anaweza kumsaidia, nikamuongezea nafasi bila kumuondolea ile aliyokuwa nayo, kampa nafasi ya kuwa naibu katibu mkuu utawala. Nampongeza na kumshukuru kwa kudumu kusimamia maulidi haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ambayo yamekuja kushajiisha fakhari ya shekhe wetu Al-Allamatu Nihrir Sheikh Daud bin Salim Msenga, Mwenyezi Mungu amrehemu. Na safari hii aliniambia kama mufti utakuwa na nafasi ni vizuri uhudhurie. Nikamwambia sio kama nitakuwa na nafasi, yale maulidi yangu mimi, kwa sababu yanamhusu shekhe ambaye kanisomesha pia. Mimi nimesoma kwa mashekhe wengi, nikapata vionjonjo vingi, lakini mmoja katika hao ni Sheikh Daud bin Salim, Mwenyezi Mungu amrehemu. Na tarehe yangu au historia yangu kwake nimesoma baada ya kuambiwa na baba yangu Sheikh Zubair ibn Ali, ambaye naye ni mwalimu wangu, kanisomesha pia kwa kuanzia Qur'an, kuanzia alifu, kuanzia kila kitu na vitabu kadhaa. Lakini katika jumla ya mashekhe alionipeleka peleka, mmoja ni Sheikh Daud. Kipindi hicho anakaa sehemu inaitwa Kwaduli. Kuna sehemu hapa nyuma inaitwa Kwaduli. Bado hajahamia huko, yuko kule Kwaduli. Anashughulika na mashamba yake na kila kitu. Mimi nilikuwa nakata kutoka kwa Mdorwa, napita sehemu moja inaitwa Dodoma, Maenge Dodoma. Pale pana mto unapita, Ule wanauita Nkole. Ule mto ghaliban unakuwa hauna maji mara nyingi, au maji yake yanakuwa kidogo. Ila itakapotokea kwamba kumenyesha mvua milimani kisha maji yanaingia katika ule mto, basi inawezekana ukaona kuna jua kali, lakini kumbe mto umejaa maji. Sasa ilikuwa mimi nakata na kwenda kwa Sheikh, kisha nasoma pale. Vitabu vingi nimesoma kwake, vingi tu, mpaka nahwu vitabu vingi nimesoma kwake pia. Nimerudia rudia kusoma kwingi, lakini nilisoma kwake. Alafu alikuwa ananipenda sana. Alafu katika jumla ya bahthi niliyoipata sikuwa na mwanafunzi mwenzangu, nilikuwa peke yangu. Sallu ala al-Mustafa. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu Sheikh Daud amekaa maeneo yetu haya, watu hawakumjua. Hawakumjua kama kuna mwanazuoni mkubwa hapa. Aliyeniambia mimi ni babangu Sheikh Zubair ibn Ali. Lakini hapa alikuwa na watu wengi sana Kerege wamekaa hapa. Na masheikh wengi walikuwa hapa. Kina Sheikh Hussein Zimbwe, kina nani walikuwa wazee wengi hapa. Yeah. Na Ramadhan Jahili. Ramadhan Jahili peke yake ndiye nilimkuta anasoma Muqaddimatul Hadramia. Tulimkuta anasoma. Kwa hiyo hakujulikani, walimuona kama mzee fulani tu hivi yuko tani tani. Watu hawakujua kama kulikuwa na fahari kubwa na kulikuwa na bahari kubwa na kulikuwa na lulu kubwa. Watu hawakujua. Sababu Sheikh Daud amekaa sana Zanzibar. Kasoma Ukutani. Na nikwambia Ukutani maana kila ilmu unayoiona huku imetoka Ukutani. Ukutani kwa mwenyewe mwanachuoni mkubwa anaitwa Abdallah Bakathiri. Ya Abdallah Bakathiri ndio Ukutani. Wenyewe wakimuita Abdallah Bui, sababu alikuwa akipenda sana kuwaita watu Abui, njoo Abui. Sasa mpaka wakambatiza wakamuita Abdallah Bui, lakini Abdallah Bakathiri yule alikuwa mwanachuoni mkubwa, alifundisha watu wengi sana. Hapo Ukutani ndipo aliposoma Sheikh Daud bin Salim, lakini alisoma kwa Sheikh Sharif Bal Hassan yule Jamalul Lail, ni jamaa yao kina Said al-Badawi, kina Said Hussein Badawi, lakini yeye akiishi Zanzibar zama hizo, lakini miaka hiyo, maana Sheikh Daud amezaliwa mwaka 1905. Kwa hiyo yeye amesoma na Abdallah Saleh al-Farisi pale Ukutani, na kwa Sheikh Muhammad Mlori na kwa Abu Hassan Jamalul Lail ambaye ni bingwa wa ilmu za ala pale Zanzibar nzima, alikuwa ni bingwa. Hata aje mwanachuoni kutoka mahala popote, atoke Masri, atoke wapi, akafanya fujo, basi huitwa yeye kwa ajili ya kwenda kumenyana naye. Na amesoma kwa Al-Habib Omar bin Sumait, Omar bin Ahmad bin Abi Bakar bin Abdurrahman Sumait Kigogo. Yeye alisoma pia kwa huyo, na alinieleza yeye mwenyewe kwamba alikuwa na hamu sana kwenda katika darasa zake, lakini hakupata nafasi ya kwenda kusoma. Na zama hizo ilikuwa Zanzibar mashekhe hawana inda, hawana choyo. Ukisoma alfajiri kwa shekhe huyu, shekhe yule yule anakuambia kuna darsa ya Al-Habib wa dhuhuri, nenda. Ukisoma pale ambapo alasiri kuna Shekhe Muhammad Mlori, nenda. Magharibi kuna darsa la tafsiri, nenda. Walikuwa namna hiyo. Kwa hiyo wamesoma kwa wanazuoni wengi wale wa Zanzibar kwa ufupi, katika miaka yote ambayo alikaa kule Zanzibar. Na zama alizokwenda yeye ni zama za dau, madau yale ya kufanya hivi. Kwa hakuna kama hivi unapanda bahari ushafika, hakuna masala hayo. Kwa unaweza kuwa katika maji siku mbili au tatu, unahangaika na maji tu, hujui kama utafika salama au vipi. Ndio zama zake Sheikh Daud bin Salim rahmatullahi alayh. Hii tarehe kwa sababu nilikuwa naye, alikuwa ananipa mwenyewe. Kwa hiyo ile hamu ya kusoma kwa Al-Habib Omar, siku moja akakutana naye njiani. Alipokutana naye njiani, yuko mbali kidogo Al-Habib, afa akasimama Al-Habib kama kwamba amejua kwamba yule bwana ana haja ya kuja kunipa mkono, lakini nafasi hakupata huyu, akasimama kumsubiri. Sheikh akamkimbilia, akaenda akambusu, akamwambia wewe njoo uje usome pale katika darasa yangu. Ndio namna alivyojiunga katika ile darasa. Nadhani naeleweka kidogo. Sasa haya, mtu mkubwa kiasi hicho alikuwa ataeleweka huku jamani?
Ataeleweka huku. Mimi nakumbuka maneno yake ya mwisho akuja kuniambia, Abubakar, mimi nataka kurudi Tanga bwana. Nataka kuuza kila kitu narudi Tanga. Mimi watu hawajanielewa, watu hawajaja, hawana jambo lolote bwana. Ngoja kakae na wenzangu kule. Mashekhe wenzangu walioko Tanga mjini. Maneno ananiambia Sheikh Daud bin Salim. Kaambia Sheikh, hapana. Hapana, Mwenyezi Mungu ana jambo mpaka amekuleta huku. Sasa huo ni ufupi wa namna ya Sheikh Daud bin Salim, ambao watu wa maeneo yetu yote haya, yote kuanzia Korogwe, wapi Manundu, mpaka huko Magoma, mpaka wapi Maramba, watu hawakumuelewa. Lakini sisi tulibahatika kujua, na mimi nimshukuru baba yangu mzazi Sheikh Zubair ibn Ali ambaye ni mwalimu wangu, ni mwalimu wetu, wasemaje bwana? Tunamsomesha kila kitu. Na alikuwa ni mtu wa tajwidi, mtu wa fasaha, mtu wa ulum. Alikuwa namna hiyo, akisoma mtu ovyo ovyo anamgongea. Na hapana, hiyo ni qalqala. Namna hiyo. Naam. Alikuwa amemeza vitu vingi. Ndio akaniambia hapana, ngoja kupeleke kwa jamaa yangu kwenda ukasome. Nikawa navuka na kuja kusoma, navuka na kuja kusoma, nikamaliza vitabu vingi. Na alikuwa na ibara nzuri sana. Alikuwa na ibara nzuri. Nilikuwa ni pia nimesoma kwa Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed al-Bukhari. Lakini siku moja alikuja Sheikh Ahmed hapa katika darasa lile la hapa panaitwaje hapa mbele Alhamisi. Alhamisi. Naye alikuwa kuja kulima maharage huko kipindi hicho. Tunaye pale BAKWATA na mimi kanichagua kama mjumbe wa baraza la ulama kipindi hicho. Yeye ndio mwenyekiti, sisi ndio wajumbe wake baraza la ulama. Akaja akaniambia, Sheikh Abubakar, nimepita kule katika mambo yangu maharage, nimekuta kuna darasa mzee fulani hivi anasomesha. Ba hapana, Sheikh wangu yule. Anaitwa Sheikh Daud bin Salim. Sasa salama, ana ibara nzuri kweli kweli Sheikh. Ana ibara ya ajabu ni. Kama mfahamu alivyokuwa fasaha Sheikh Ahmed bin Juma, anamsifu Sheikh Daud bin Salim. Sasa mnataka nini tena? Leo nawafungulia kidogo mpate kufungukiwa kwamba mlikaa na mtu alafu hamkumjua. Na maneno mnakusudia kuyasema toka naanza safari Dar es Salaam, sema mimi leo nakwenda kuwapiga watu wa Kerenge na watu wa maeneo yale, kana mtu afu hawakumjua maskini. Alikuwa mwanachuoni mkubwa. Walipokuja kuna Sheikh Nuruddin ndio wakamjua. Sheikh Nuruddin ametoka Kilwa kuja huku ndio akamjua kama kuna mwanachuoni namna gani. Akawa anakuja kumsalimu nani? Sheikh Abdurrahman ibn Umar ambaye pia mimi nimesoma kwake. Sheikh Abdurrahman ibn Umar alikuwa anakuja huku kwa dini. Kuna baadhi ya mambo anakuja kuchukua kwa Sheikh Daud. Kwa siku moja nilikutana naye kama Sheikh unatoka wapi? Natoka kwa Sheikh Daudi. Kuna nini? Kuna mambo fulani nimemfuata kwenda kusoma soma kidogo. Sheikh Abdurrahman bin Umar ambaye alikuwa ni waliullah alikuwa anakuja kwa Sheikh Daud bin Salim. Kwa hiyo mimi ni mwanafunzi nilisoma kwa Sheikh Daud bin Salim, na zama zangu sikuwa na shariki, sikuwa na mtu ambaye nilishirikiana naye, sikupata bahati hiyo, nilikuwa peke yangu. Lakini pia hiyo naishukuru kwamba sikupata mtu, kwa sababu angesababisha mimi nisisomeshe sana. Na Sheikh Daud anakusomesha mpaka umwambie basi. Yeye alikuwa kipindi kile anakusomesha mpaka umwambie basi shekhe. Sio mistari miwili, bismillah Mwenyezi Mungu khalaqa Allah Mwenyezi Mungu asema Fatiha. Sheikh Daud ana masala hayo. Anaweka ukae sana miaka mingi, yeye anataka kitabu kisha hata kesho bwana. Walivyokuwa Sheikh Daud bin Salim. Sijui kile Zakaria wakati wanasoma mwisho mwisho. Lakini mimi katika zama zangu nimemkuta Sheikh Daud akiwa katika hali ya namna hiyo. Mpaka baadaye nakumbuka alikuja siku moja akasema, bwana na fikra za kuhamia makaburini. Hapa naitwa makaburini. Na fikra ya kuhama sasa, kuhamia makaburini. Kwa hiyo tulikuwa na wanazuoni lakini hatukuwajua. Na Mwenyezi Mungu ana mawalii wake na ana waja wake ambao wao ni al-atqiya al-akhfiya, yani wacha Mungu alafu wamejificha, hawajulikani. Watu hawahangaiki wala hawaulizi wakiwa hawapo. Kwa sababu gani? Ni watu wa kimungu, ni mawalii wa Mungu, vipenzi vya Mungu. Hawakutaka kujulikana, hawakuwa na makuu. Sheikh Daud alikuwa hana makuu. Hata njiani ukimkuta kama una maswali ukimuuliza kujibu pale pale. Pale pale mliposimama na kujibu, afu anaendelea shughuli nyingine. Sheikh mwingine huwezi kumuuliza, Sheikh na mushkil, una adabu ni? Huwezi kuuliza juu juu bwana, mtu kama mimi bwana. Tafuta sehemu yenye nafasi wewe usiwe juu juu tu hivi, nini una adabu ni? Sheikh Daud alikuwa hayuko katika namna hiyo. Ni katika mawalii Mwenyezi Mungu, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hivi ndivyo alivyokuwa Sheikh Daudi. Na mawaidha Sheikh Daudi tu hapa. Mawaidha ishatolewa na Sharifu. Mawaidha ishatolewa na ndugu yangu hapa Sheikh Abdallah Hada. Mimi naeleza manaqib fahari ya Sheikh Daud bin Salim kwa sababu mlikuwa naye hapa amemuelewa. Lakini wazee wengi naona siku hizi kama wengi wamekatika, wako wachache tu wazee. Wengi wamefariki. Wale nawajua mimi wengi wamefariki. Mzee Ramadhan Jahili alielewa, akawa anasoma. Kuna mzee mmoja karibu ya msikiti pale alikuwa na duka, alikuwa na nini. Yule alifahamu, ndio alikuwa anamuona peke yake anakuja kusoma. Na hata siku nyingine Sheikh ananiachia na muondosha mishkeli. Ilikuwa namna hiyo. Na Sheikh alikuwa mtu mkarimu. Hata siku nyingine miaka ya mbele ilikuwa nikija huku, ikienda kule Alhamisi, nimekwenda kutaka kumsalimu afu niendelee safari yangu, anambia ngoja kidogo kusomesha mstari mmoja. Ananiachia anasomesha afu naondoka. Sheikh Daud ananiachia mimi mwanafunzi wake anasomesha kisha natoka. Hata alipokufa baba yangu akasema da, mashaallah, Abubakar sasa amekuwa nimebaki mimi tu hapa. Anasema Sheikh Daud bin Salim. Hata alipougua, bahati nzuri kutoka Dar es Salaam mimi nikaja huku, nikasikia anaumwa, nikaenda mission, alilaza mission, nikaenda kumuona, alafu nikatoka nikasafiri nikarudi tena. Siku ilyorudi siku ya kwanza ya pili jioni nilikwenda kumuona, mpaka siku ya kwanza ya pili ya tatu naona gari inapita, nilikuwa bado sijaondoka. Kufika kwa Mdoro pale nyumbani, wale wazee waliokuwepo zamani hapa ambao ndio walikwenda kumchukua, mfariki Sheikh, simameni pale mwanafunzi wake hapa. Kasimamishwa gari, wakanifuata watu walikuwa niko ndani. Abubakar toka, Sheikh Abubakar. Kuna nini hapa? Sheikh wako mfariki. Mimi nikatoka mpaka barabarani nikamwangalia kwa Sheikh mkufa. Basi akaletwa huko na mimi nikawasha gari yangu ikawa nyuma, tukaja wote mpaka hapa. Huyo ndio Sheikh Daud bin Salim. Nadhani katika kueleza kidogo mtakuwa mfahamu kwa kulikuwa na mtu lakini hamkumjua, na ndivyo inavyokuwa. Watu wema na watu wa kimungu na wacha Mungu, watu wakubwa, hakuna anayewajua ila baada ya kutoka. Tumeeleweka eh? Ni watu wanajua kwamba gogo limeondoka. Ngojeni nikupeni habari nyingine.
طيب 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 طيب.
Sheikh Daud bin Salim mashuhuru al-Haddad kule Makka, alikuwa anaishi Jeddah lakini na Ijumaa anaswali Makka. Ni mtu wa Makka. Mtu wa asili yake Yemen lakini ni mtu wa Makka akiishi kule. Alimwambia Al-Habib Said Hussein Badawi ambaye tulikuwa naye katika maulidi mengi ya hapa Kerenge ile ya Rabiul Awwal mwezi 12 tunafanya maulidi mchana pale msikitini pale. Hata leo mimi nilifikiria maulidi yako pale, kwa hiyo nikaenda pale. Kwenda nikaona mbona kuna kiza maulidi hakuna nini? Kumbe maulidi yako huko, lakini nilikwenda kumwamkia shekhe na kumtolea salamu na kumwombea Mungu, nilizunguka kwa kwenda kumzuru shekhe, ndio nikaja hapa. Sasa aliagiliwa na huyo Sharifu, wali wa Mungu, mcha Mungu sana huyo, anafahamika dunia nzima, kwamba utakapokwenda Tanzania maeneo ya Tanga muulize Sheikh Daud bin Salim, mtolee salamu kwamba unasalimiwa na Al-Habib
الله الله.
Said Hussein. Anakuja kwenye maulidi, tunakuwa sote pale, ni jambo analo kifuani lakini hamjui. Maneno yangu ya mwanzo amesema kuna watu ni watu wa kimungu, wacha Mungu, lakini wamejificha hawaonekani. Kwa mara nyingi Said Hussein anakutana naye lakini hamjui. Amemjuaje? Amemjua katika maulidi yale ambayo tumeyafanya pale mwaka mmoja. Kisha mimi ndio nilikuwa natoa mawaidha siku ile. Nikamwambia Abubakar, toa mawaidha, kwa sababu ndio kijana, mashekhe wazee wako pale, Sharifu yuko pale na wanazuoni wengine wakubwa wako pale. Mimi nikasimama kwenye kile kinara kile kilinge kile. Na nilipotoa salamu ile, niliposhamaliza kutoa salamu nikaanza kurudi kwa mashekhe. Maana hapa tulipo tuna watu wakubwa sana. Tunaye Sharifu hapa ametujia mgeni hapa Al-Habib Said Hussein Badawi, habari zake zinajulikana. Katika kueleza nikafikia kusema na tunaye mwanachuoni mkubwa, mimi mwalimu wangu Sheikh Daud bin Salim ambaye yuko hapa yule pale mzee. Kwa hiyo tuko katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tujue hapa chini tuna watu wakubwa sana. Sheikh Sharif Hussein Badawi akaniambia, Sheikh Abubakar, acha mawaidha basi.
Mimi sijaanza kuingia kwenye mtiririko wa mawaidha, Said Hussein anambia acha. Mimi nikaacha. Wakati ule mimi napenda sana kuvaa kikanzu hivi, si vaivai hata koti wala nini. Mimi nikashuka. Kushuka ambia, huyu ndio Sheikh Daud bin Salim wewe. Mimi nimeagiziwa na Al-Habibu Makka nimtafute nimfikishe salamu zake, na hangaika siku zote namuona simjui, ndio huyu ndio huyu, unasema huyu. Akaanza kulia, wakakumbatiana wale, analia. Hasa mimi mtoaji mawaidha ameshika tu hii maiki, mimi nikashuka, maana hakuna kazi tena, kazi imekwisha. Sallu ala Taha.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Salu ala hadrati nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mimi nikashuka zangu chini.
Allah.
Basi wenyewe wakaminyana pale, wakasema sisi tumekaa tumaulidi, tunasubiri tu. Wakaambiana maneno, wakatemeana mate kwenye vichwa, wakatuambiana dua, kila kitu. Basi tumalizika kama mawaidha yamekwisha, habari imekwisha, usome mlango nani wa kumalizia. Basi kumalizika, ikapigwa kasida pale na Rishad, mambo yamekwisha. Wanafunzi walikuwa ni hawa, watoto walikuwepo kipindi hicho. Kwa sasa huyo ni Said, ni Al-Habib Sheikh Daud bin Salim. Watu wa Maka yeye hajawahi kuonana naye huyo mtu wala hamjui. Na yule bwana hajawahi kumuona Sheikh Daud wala hamjui. Lakini wanajuana tu hivi hivi.
Allah.
Roho za watu wema zinatembeleana na sura zao zinaonana. Kwa hiyo amejua kama kuna mwanachuoni wali wa Mungu anakaa porini. Anakaa porini. Na ndio maana wakati wa mwisho wa umri wake aliniambia nataka kuhamia mjini Tanga, kwa sababu kule atapata watu wanaomjua, tutakwenda kusoma na ni watu wengi. Lakini hapa amekaa watu hawana neno, ajiuzia majimbi tu, hawana neno. Kumbe kuna gogo liko hapo. Nimekaa miaka sijui 50 Zanzibar. Anaambia Sheikh Bashiri ambaye ni mdogo wake. Anaambia unajua yule Sheikh wako tulimtolea hitima yule. Kakaa sana yule Zanzibar, tukaona huyu amekufa nini, tukanunua nyama nini, mikate, michele, ukapikwa na nini, kafanywa dua kubwa na nini, hitima Sheikh wakaitwa nini, ambaye tunamrehemu Allah maghfirlahu warhamhu. Wakati yuko Zanzibar akafikishiwa habari, bwana, mpaka dua umefanywa mpaka hitima kule. Asema sasa inabidi nifanye makusudio ya kurudi. Ndio akarudi maeneo haya, akachagua sehemu ile akakaa, basi akawa yuko hapa.
طيب.
Kwa hiyo alikuwa ni mwanachuoni mkubwa Sheikh Daud bin Salim, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tumepata vionjo vingi kutoka kwa wanazuoni wengi na ambao ni mawalii wa Mungu wenye mambo makubwa wanakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni waliotulealea mpaka leo. Sasa ukiona labda mufti au nini, wewe ukifanyia uadui mimi, wala usihangaike Sheikh Abdallah, usihangaike kabisa, kwa sababu mimi wazee wangu hapa kwa Sheikh Daud, na wewe unajua ninavyokuwa na watu mpaka Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili si amenipa mimi simamie ile hadhara bwana. Ridwan unasemaje? Wakati wa mwisho mwisho Sheikh Nuruddin anasema hii hadhara kuanzia leo itasimamiwa na Sheikh Abubakar. Alafu unafanyia uadui, afu Sheikh Nuruddin anakutazama tu, Sheikh Daud anakutazama tu, Sheikh Nuruddin Ayub anakutazama tu, Said Al-Badawi anakutazama tu. Wanatafuta balaa bwana.
طيب.
Umeeleweka uzuri eh? Mimi zamani nilikuwa nakuja hapa Sheikh Habib Said Al-Badawi. Nakuja na mimi ndio nakuwa msemaji wake kama alivyosema Sharifu hapo. Na mwanawe Said Muhammad Khitam, watu wawili tu. Fika wakati wa mawaidha hakuna ruhusa mkoa mzima huu kusema mbele ya Al-Habib Said Al-Badawi. Na ikifika wakati wa kusema sema atazungumza Abubakar na Muhammad Khitam. Haya, nani katika nyinyi atakayeanza? Mwambia Muhammad Khitam anza wewe, anza wewe bwana, nifungulie njia. Mimi nasimama napiga vitu. Nikishamaliza nasimama Muhammad napiga vitu. Mambo yamekwisha, tunaondoka na Al-Habib. Hivi ndivyo ilivyo. Siku moja nilisimamisha kwenye maulidi moja, si mgombezi si wapi. Lakini kichwani nilikuwa mimi sina kitu. Yaani nilikuwa sina mpango kwa sababu najua siwezi kusema mawaidha kwanza hapa. Kwenye Al-Habib yupo na watu wengine na tutasema nini? Kwa hiyo simu ni siku katika hiyo. Lakini ghafla akasema hapa leo mimi sisemi, utasema Abubakar. Simama. Lakini kichwa sina, nikamwambia Al-Habib mimi sina jambo la kusema. Simama. Mimi nikasimama, Sheikh kama wewe nini bwana? Wewe simama bwana. Niliposimama tu yalikuja maneno katika kichwa, balaa lake kubwa Sheikh. Zikaja aya nikapiga, zikaja hadithi nikapiga, zikaja beti nikapiga.
Ikawa kama nilipata kichaa hivi, vitu vinatoka balaa, watu sallallahu alaihi. Kumbe Said Baba ikatia vichwa vitu katika kichwa, ikawa vitu vinatoka tu. Umeeleka uzuri mpaka hapo eh? Basi sasa vijana wangu wanafunzi ambao mnasoma, shikamaneni na mashehe wenu na walimu wenu vizuri, mwe na nia safi na walimu wenu, Mwenyezi Mungu atawafungulia. Mimi nimekuwa na nia nzuri na walimu wangu wote, Mwenyezi Mungu amenifungulia. Nina asiri nyingi sana ambazo siwezi kuzitoa nyingine hapa kwa kutoka kwa mashehe zangu siwezi, lakini Mwenyezi Mungu atazitengeneza. Wakati tunagombea umufti huu, yule Said Hussein Badawi ni mmoja katika walimu zangu, afa ananipenda kupita kiasi. Aliniita nyumbani kwake kule Kurasini, kisha akanitazama, alafu machozi yakamtoka. Akamwambia haya mambo haya kama wakati alipokufa Sheikh Ahmed bin Jumaa, mimi ndio nilitakiwa. Rais Mkapa aliniita kwamba nichukue mimi nafasi hiyo, nikamwambia siko tayari. Nani? Nikamtaja Sheikh Isa Shabani, ndio tukampa mufti. Sasa hata kama sasa hivi hakuna, mimi haishughulishi masuala hayo, siko katika masuala hayo. Usiwe na tabu, Sheikh baba, hatutaki, nataka mtoto wetu ndio achukue, watachukua watu wengine itakuwa tabu.
Allah.
Basi akachukua fomu zangu akaa nazo yeye mwenyewe, sijui alifanya dua gani, mimi sijui. Akaniletea, akaniita, nikazichukua akapeleka kwa jamaa wa Kibakwata. Basi ilipofika kule, Mwenyezi Mungu kwanza akaniletea kwamba mimi nitapita 100 kwa 100. Na hata wale waliokuwa nao wameomba nao wakaona wanahangaika tu. Sasa mimi mashehe zangu washanjia kichwani, afu ananiambia mimi napata. Kwa hiyo nimekaa kule, kesho yake ndio tunakwenda kwenye uchaguzi wenyewe. Mtu mmoja akaja ambaye anagombea, tumekutana naye, akamwambia shekhe, umejizatiti vizuri? Kwamba mimi masuala hayo yenu ya uchawi si nini, asihangaike na vitu kama hivyo. Mimi niko kamili. Alafu wewe huwezi kukaa sawa sana mimi. Wewe mtoto tu kwangu mimi.
طيب طيب طيب.
Wewe mtoto umezaliwa 59 bana, wapi kwa wapi na mimi? Toka hapa. Basi nilipofika kwenye uchaguzi 100 kwa 100 nimechukua yale yale kila Said Hussein Badawi, ile ile tafsiri ya Al-Habib Said Al-Badawi, yale yale aliambia Sheikh Muhammad Ayubu ndio yaliyotokea, yale yale ambayo Sheikh Ahmed bin Jumaa Makka Arafa akaniambia, bwana, mimi nakuachia BAKWATA wewe, kwa hiyo waambie jamaa zako mkae vizuri, mjipange.
الله.
Kama Sheikh Simba ndio kama hayo katika ardhi hii ya Makka hapa Arafa. Sasa mimi sitakwambia Sheikh Bakari bwana.
الله.
Ndio maana nimekuambia mimi sitaki kabisa kuzungumza mawaidha aina yote katika hija hii. Nikamwambia lakini leo Arafa zungumza. Sasa sitaki. Kama sema kidogo, toa salamu tu. Watanzania wasikie. Ndio wakatoa ile assalamu alaykum wa rahmatullahi, wakatoa salamu kidogo, kisha ikachukua maiki nikaendelea kutoa darasa pale Arafa kule Maka. Kwa hiyo shekhe aliniagilia mimi watu kama hao wote, na ni walimu zangu wote hao. Wote walitabiri vitu vya namna hiyo. Sasa wewe unataka kuja na siri zako na ile nini sema sukule na nini? Mgobe si nini? Mangube. Kila siku. Kila Sheikh Ridhiwani hapa. Ile wadhifa tushadhilia unasoma utafikiri nini? Umeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo jamani, hapa tuko sehemu kubwa sana, hatuko sehemu ndogo. Na sehemu ya Kerenge ni sehemu kubwa sana, wameishi wanazuoni wengi hapa, wameishi Waarabu, walikuwa na elimu, wengine wamejificha. Kulikuwa na watu wengi humu. Hii kwa makaburini kwa mambo makubwa sana hapa. Pale barabarani hapa Kerenge barabarani pale. Palikuwa mambo makubwa sana pale. Yote hayo wakati umekwisha, mambo hayaonekani tena. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie, atupe alichowapa wazee wetu waliotangulia. Na vijana wetu hawa Mwenyezi Mungu awatengeneze wawe wanazuoni ambao watakuja kushika nchi na kuongoza Uislamu katika nchi. Uislamu mzuri wenye tabia nzuri. Mashekhe hapa, Sharifu huyu ni kijana wetu kutoka Kenya, Malindi, ni mwanachuoni mzuri, ametoka katika fuko zuri.
Kina Said Jaafar, kina Muhammad bin Said al-Bizi ndio huyo mlolongo huo huyu. Kisha amekwenda kusoma vile vile Yemen kwa Al-Habib Umar bin Hafiz ambaye mimi rafiki yangu sana. Hata hivi ninavyosema katuma maji ambaye kawasomea ambaye pelekee Sheikh Abubakar. Hivi ninavyozungumza. Haya, kuna nani kaletewa maji kutoka sehemu gani?
Hakuna.
Nani?
Hakuna shekhe.
Nimeletewa tasbihi, nimeletewa na maji na tende. Wampelekeni Mufti Sheikh Abubakar Zuberi, mtu wangu, rafiki yangu, mpelekeni. Katumwa mtu kutoka Yemen kuja mpaka hapa. Iko hiyo. Na mimi najua kidogo kidogo, kidogo kidogo. Mtu mmoja anaona kunywa maji afikiria haya maji ya kawaida. Na Sheikh, na mimi naomba kidogo na mimi nikamwambia, wewe bwana. Wewe ndio kubali wewe kuja maji yako ya chumvi bwana, sio haya. Kwa hiyo hiyo ndio hali basi. Mwenyezi Mungu na nyinyi awajalie, awafungulie inshallah, matatizo yaondoke, makero yaondoke, dhiki ziondoke na kila kitu kiondoke. Lakini nimshukuru mama ambaye ni mke wake Sheikh Daud bin Salim. Ilikuwa hatunyimi chakula kipindi kile nasoma kule, ikifika wakati wa kande unapata chakula unakula nini. Wengi wakati nasoma ilikuwa wengine hawajazaliwa, wengine nani, kwa na wale kina Muhammad wale kina Hamza. Tena yule Najim nilimwambia twende, akasema wewe tangulia mimi nakuja. Nashangaa sijamuona hapa. Walikuwa bado vidogo dogo hivyo kina Najim wale. Namshukuru sana. Naam. Kina Hamidu. Basi namshukuru mama vile vile, Mwenyezi Mungu amjalie, amfungulie, amhifadhi na amlipe kwa ule ukarimu aliofanya kipindi kile sisi tuko pamoja na Sheikh. Baada ya kuzungumza haya, kama alivyosema leo sitoi mawaidha, natoa tarikh, at-tarikh, historia ya Sheikh Daud bin Salim. Inawezekana nyinyi mlikuwa hamjui Sheikh Daud bin Salim, ndio maana ni mzee mzee tu. Hata siku moja yuko Sheikh mmoja, sitaki kumtaja, si vizuri kwa sababu ukishakwenda bila haki. Mimi sipo, lakini naishi Dar es Salaam kipindi hicho. Sasa alikuja kwa Sheikh Daud akamwambia Sheikh Daud, Sheikh amuuliza, wewe baba nimekuona siku ya tatu baba. Yule Sheikh Abubakari amekuja yuko pale kwa Mbewa, nilikwenda kumuondoa mishikeli kidogo. Umetoka mshenzi wewe. Unaweza kumuondoa mishikeli Sheikh Abubakari wewe? Jamaa kwa anapenda sana kusema vitu visivyokuwepo. Sheikh Daud akamtoa nani? Kwa kichani toka. Na Sheikh Daud anamjua mwanafunzi wake alivyo. Hata leo watu wakazungumza vitu kama hivi. Mwenyezi Mungu akughufirie wazee wetu, awarehemu, amhifadhi mama yetu, ampe baraka katika maisha yake na katika shughuli zake na wanawe na wajukuu zake. Nashukuru na kijana wangu huyu amekuja kuingia katika nyumba kubwa, nyumba ya Sheikh Daud. Nimuuliza mbona umeolewa wapi? Abaika baika. Nazungumza bwana. Sasa amezungumza kule ni mjukuu wa Sheikh Daud. Basi sasa umeoa katika nyumba yetu sisi. Nyumba yetu sisi. Kwa hiyo na adabu wewe na nini, usilete mchezo mchezo wako. Wala usipige pige mtu hapo. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin ya salamu sallimna wal muslimin ya salamu sallimna wal muslimin ya salamu sallimna wal muslimin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim wahdina waffiqna ila alkhair wa ila siratikal mustaqim wa sallallahu wa sallim ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Roho zikiwa hai mwakani inshallah, wakati wa hadhara hii, kabla uniambie na mimi nishiriki katika masuala ya maandalizi, na mimi nishiriki, tushiriki wote na kina Zakaria au kina nani. Sasa maana mimi ndio mkubwa wenu.
طيب
Mimi ndio mkubwa wenu. Niingie katika masuala kama haya na mimi nishiriki. Badala kwa dunia 10 tulete 20 hapa za mchele. Watu wale au sisi tumekaa kando tunaangalia sasa vipi? Wafanye nini? Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad.
Shukrani. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Jamaa, tumepata faida, tujapata faida? Tumepata faida, tujapata faida?
Huyo katibu wa Manyara anaitwa Khairallah.
Amenikumbusha jambo kwamba angependa niliseme. Nikamwambia huwezi kusema yote, maana mengi mimi na Sheikh Daudi, lakini huwezi kusema yote. Lakini moja katika karama zake ni siku moja nimesoma, baada ya kusoma kwa saa 8 8 9 hivi, nimeagana naye, kabla ngoja niende kwa Mboro.
طيب.
Akaniambia basi nenda. Nikateremka kule kwa Duli, kuna kupita katika ule mto uliosema mimi unaitwa mto Kole, nikaukuta maji ya maji, lakini wakati wa kwenda ulikuwa mkavu, ulikuwa hauna maji.
طيب.
Na ukivuka pale kwa Duli unakutana na mji unaitwa Dodoma, wanalima sana mipunga kipindi hicho, pana mbu sana mahali hapo. Basi nikaona sasa itakuwa ile rudi tena nyuma hivyo, nipite pa makaburini, nipite hivi, itakuwa sehemu ndefu. Kwa sababu nilikuwa kijana, nikaona hapa naweza nikaruka hapa. Na mimi zamani nilikuwa nacheza mpira nini, najua hapa naweza kuruka. Kuruka nikakanyaga kwenye yale majani kama miwa yale. Ngugu. Kumbe ile haina nguvu, imeliwa na yale maji bana. Ikaporomoka ndani ya maji. Alafu maji yana nguvu. Imenyesha huko juu mvua kubwa sana.
الله.
Lakini nikajitahidi mpaka nikakurupuka nikatoka. Nikajua vitabu vyangu vitakuwa sina vitabu tena. Itakuwa tena labda mzee wangu anunulie vitabu. Maana mzee alikuwa na vitabu vingi babangu. Kwa hiyo nachomoa tu kwenye kabati, nakuja kusoma nachomoa. Hata mimi Haji Talibina ya kwa ile makatai ndio nilosomea mimi. Ilikuwa ni ya kwake lakini la ajabu kitabu hakikuingia hata tone moja. Na wakati mimi niingiza katika maji mpaka ndani kabisa kaibuliwa.
الله.
Nilipoibuliwa ndio nikapata fahamu ya kuruka upande wa pili. Kitabu hakupata maji wala havikuroa vile vitabu kabisa, vikavu vile vile vilivyotoka navyo pale kwa Sheikh. Angalia mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zilikuwa ni karama za Sheikh Daudi. Umeelewa vizuri eh? Wallahu waliyu tawfiq.
Jamani, nafikiri kama nilivyosema tumepata faida, tujapata faida. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mufti. Hii tarehe mimi nilikuwa naipata vipande vipande tu.
Naam.
Vipande vipande, mara ukutana huyu anasema hiki kidogo, hiki napata hiki kidogo. Kwa hiyo leo tunashukuru sana. Wallahi tumepata kwa ukamilifu wake. Mungu akubarikie sana, azidi kutia nguvu na Allah azidi kutuwekea inshallah. Tuzidi kupata faida kubwa kutoka kwako inshallah.